الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. Tuendelea na aya za hukumu, aya za talaka, ndiyo aya tunazoendelea nazo. Fa in talaqaha, Allah subhanahu wa ta'ala atueleza, fa in talaqaha, huyo mume huyo atakapomwacha mke, fala tahillu lahu, si halali mke huyo kwa mume huyo, min ba'du, baada ya hapo, baada ya kumwacha hizo talaka tatu, hata tankiha zawjan ghairahu, mpaka amuowe huyo mke huyo, zawjan ghairahu, kumuoa mume mwingine. Fa in talaqaha, akimwacha huyo mke huyo mume mwingine, mume wa pili huyo, fala junaha alayhima, hapana vibaya juu ya wawili hao, yani huyo mke na huyo mume wa kwanza, an yatarajaa, kurejeana. Lakini indhanna, watakapodhani, an yuqima hudud Allah, kusimamisha mipaka Mwenyezi Mungu. Wa tilka hududullahi, na hiyo yenye kutajwa ndio mipaka Mwenyezi Mungu, yubayinuha, anaiweka wazi hiyo mipaka, liqaumi ya'lamun, kwa watu wanaojua, maana watu wenye mazingatio. Fa in talaqaha, atakapomwacha huyo mume huyo, kumwacha huyo mke talaka tatu, si ndio? Talaka tatu zimetajwa wapi? Talaka tatu hapo kwenye Qur'an. Mungu amesema tu fa in talaqaha, mbona ni tatu? Siyaqil kalami, ule utungo wa maneno ndio aonyesha ni talaka tatu. Sasa si uko nyuma ameshasema talaka mbili, maana ni moja na mbili,
Naam.
si ndio? Ameshasema.
Ndio.
Alafu huko nyuma tayari ameshapita habari ya khulwa,
Ndio.
si ndio? Ameshasema.
Ndio.
Sasa asema tena fa in talaqaha, ehe, ni ngapi sasa? Tatu. Sasa umefahamu?
Ndio.
Ni tatu sasa, kwa sababu hiyo moja na mbili shapita huko nyuma,
Naam.
khulwa imeshapita tayari, umefahamu? Sasa asema fa in talaqaha, ni kwamba ni tatu sasa, talaka tatu sasa, talaka ya tatu sasa, umefahamu? Fa in talaqaha, na atakapomwacha yule mke yule mume yule kumwacha mke aizauju baada tnataini, baada ya zile talaka mbili akamwacha, manake ni ya tatu sasa hiyo. Baada ya zile mbili akamwacha nyingine, manake ni ya tatu. Fala tahillu lahu, si halali mke huyo kwa mume huyo, min ba'd, baada ya hizo talaka tatu, ai manake baadi talaqati thalithati, baada ya ile talaka ya tatu, ai baadi talaqati thalithati, baada ya ile talaka ya tatu, si halali hata tankiha, mpaka amuoe mke huyo, mpaka amuoe mke huyo zaujan, mume mwingine, zaujan ghairahu, mume asokuwa huyo. Ili tamko la kuoa la shirikiana kati ya mke, mke ambiwa aoa, mume aoa. Mkaona kwamba Hata tankiha, failu ni huyo mke, ndio ilivyo eh? Hata tankiha, mume mke pia ambiwa katika mambo ya ndoa aoa, unafahamu? Hata tankiha manake tatazawaju, mpaka aoe yule mke yule, zaujan ghairahu, mume mwingine, wayatwaaha, na amuingilie, si kumwoa tu, na kumwingilia, kama fil hadith, kama ilivyo katika hadithi rawahu Sheikhani, ambayo alipokea Sheikhani. Fa in talaqaha, na atakapomwacha mke huyo yule mume wa pili yule, fala junaha alayhima, ai zauju thani, yule mume wa pili, fala junaha alayhima, hapana vibaya tena juu ya wawili hao, ndio ai zaujati wa zaujul awwal, yule mke na yule mume wa kwanza, ayataraja, kurejeleana, ila nikah, kwenda katika ndoa, baada ya qidha idati, baada ya kumalizika eda. In dhanna, watakapodhani wawili hao, an yuqima hududallahi, kusimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu. Wa tilka almadhkurat, na hayo na hiyo iliyotajwa hiyo hududullahi, ndio mipaka ya Mwenyezi Mungu. Yubayinuha, anaiweka wazi hiyo mipaka, liqaumi ya'lamun, kwa watu wale wanaojua, yatadabbaruna, wanaozingatia, manake wanaozunguka kufahamu kitu. Tunazungumzia talaka tatu, ndio tunazozungumzia hapa. Mtu amemwacha mke talaka tatu, amemwacha mke talaka tatu, mke yule si halali kwa mume huyo alomwacha talaka tatu mpaka mke huyo aolewe na mume mwingine. Umefahamu? Aolewe na mume mwingine, lakini kwanza amalize eda, si ameachwa, kuachwa kuna eda. Kwanza amalize eda ya yule mume wa kwanza, ile eda amalize, aolewe na mume mwingine, si kumwoa tu, amuingilie, amuache akae eda yule mume wa pili aimalize, ndiyo ahalalike kwa huyu mume wa kwanza. Ndio
Sasa mkeo akamuoa, wamekaa siku 2 kabla hajamuingilia yule mume akafa, akakaa eda.
kule kumwingilia ni sharti kwa aje aolewe na mume mwingine, aingiliwe, aje akae eda, yaani kule kumwingilia ni sharti,
Sasa yule aliyemuoa kumwingilia amekufa,
ndo bado hajafaa kurudi kwa lile sharti ya kumwingilia haijapatikana,
na yeye mwenyewe akaficha, sasa kujulikana kama kuingiliwa.
eh? Sasa uko kuficha sisi sasa kutatuhusu nini? Si ni ya kwake yeye sasa. Yeye kashaficha, yeye si yeye na Mungu sasa. Fiqhi yazungumzia dhahiri ya jambo.